Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu sana, hii ni Recap. Naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Esco Donald pamoja na Creez Favors. Bana vipi, mmepata usingizi wa kutosha?
Yeah.
Yeah, tuko vizuri. Tuko vizuri.
Esco.
Kama kawaida.
Kama kalambwanda.
Kama kawaida.
Okay, jana wote tulikuwa kwenye uzinduzi wa album mpya ya Barnaba inaitwa Love Sounds Different.
Yeah.
Mapenzi, mahaba yanasikika tofauti au vipi? Album moja heavy sana, nyimbo 18 zinazowakilisha miaka yake 18 kwenye mziki, lakini nyimbo zote ni features.
Yeah. Mm.
Ni hakuna hata ngoma moja ambayo yupo mwenyewe. Ni features. Nimependa sana selection ya watu, ni kama vile kaiweka industry yote, uwakilisho wa ambao ameweka kwenye album, amegusa kila sehemu.
Yeah.
Hasa aliponikosha zaidi ni kuwachukua mabwana wadogo wale ambao ni New Kings na Platform, Dio, nani mwingine,
Yeah. Yeah. Tisha sana.
Lord Music. Eh?
Lodi.
Lodi, yes, na wale wa Mine Sarafina, na wale wa kaka zao kidogo pale juu kina Rayvanny, Jay Melody na makaka zao wakubwa kabisa Diamond, Alikiba, Jux, na legend wa kike pia Khadija Kopa na Lady Jaydee.
Sarafina. Sarafina, yeah. Mm. Mm. Yeah. Ameonyesha utofauti mkubwa sana, lakini pia kile ambacho Barnaba anacho tunafahamu katika muziki Barnaba amefanya makubwa, lakini pia kuna wasanii wengi wamepita katika mikono yake. Kwa hiyo ukiangalia albamu yake, watu ambao amewashirikisha, ameonyesha kwamba anaweza kufanya vitu vikubwa na ni jinsi gani pia anaishi na wasanii hao, kwa sababu kuweza kuwakusanya wasanii wote wale kwenye albamu yako, na ukiangalia kila collab ukitazama jina lake unakuwa una hamu ya kusikiliza humo ndani kimeimbwa nini.
Yeah.
Collab sijui nani, Rayvanny, Alikiba, Diamond, Lord sijui nani. Kwa ukiangalia tu ile list ya zile ngoma na zile collab pale ambazo zinaonekana, unapata shauku hata kama hujasikiliza album uende ukaangalia. Kwa hiyo kuweza kuwakusanya wasanii wote wale si jambo dogo. Tisha sana.
Na maana yake ni kwamba mashabiki wa kila msanii pale na wote ni heavy pale watakwenda kusikiliza wampendaye kafanyaje.
Mm. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Nafikiri hata kwa wasanii wote ambao wameshirikishwa kwenye album hii ni kitu kikubwa sana kwao, kwa sababu Barnaba unajua ni miongoni mwa wasanii ambao washafanya kila kitu kwenye muziki. Yaani kwenye level ya music hahitaji kuprove chochote kile kwa mashabiki zake ama kwa wafuatiliaji wa muziki. So kilichokuwa kinapaswa kufanyika sasa hivi ni kuonyesha tu kiasi gani kwamba amekomaa, yani he's a legend kwenye game ya muziki. Miaka 18 sio miaka michache sana, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo hata wote ambao wameshirikishwa, achilia mbali kizazi hiki hapa cha sasa hivi, nimeona pia Diamond jana alikuwa akizungumza. Unajua Barnaba ametoka kabla ya Diamond, akasema namna ambavyo alikuwa anamuonea wivu, anamtamani sana kuona pengine anafanikiwa kama Barnaba. Kwa hiyo mbali na kwamba inawezekana kuna biashara imefanyika, lakini Diamond mwenyewe unaona namna ambavyo yuko proud kushiriki kwenye album, lakini ukiachilia hapo wasanii pia wengine ambao nadhani wameshirikishwa watakuwa proud hivyo hivyo kutokana na ukubwa wa Barnaba kiusanii.
Yeah.
Yeah.
Okay. Album hii hapa tutafanya review siku nyingine ambayo itakuwa ni kwa ajili ya hiyo. Lakini leo tutazungumzia zaidi recap ya uzinduzi wenyewe ulivyokuwa. Nibaki nisalie pale pale Creez kwenye story aliyoitoa Diamond kuhusiana na Barnaba. Unajua mwanzoni nadhani ile speech ya jana ameclarify. Mwanzoni kulikuwa kuna story kwamba Barnaba alimbania Diamond kuingia THT.
Mm.
Ilikuwa hiyo story iko hivyo. Lakini kwa mujibu wa kile ambacho Diamond amekisimulia jana ni kwamba alikuwa anaamini kwamba alikataliwa THT, lakini hakuwepo, Barnaba hakuwepo.
Yeah.
Na alikuwa anaamini kwamba kama Barnaba angekuwepo basi chance angepata, kwa sababu aliamini kwamba mkombozi wake pale alikuwa ni Barnaba.
Mm.
Ndio maana alikuwa anamuulizia Barnaba yuko wapi hivyo na hivyo,
Yeah.
Mm.
ambebe mwanae.
Mm.
Lakini tu ile story kwamba alikuwa anamuona Barnaba bwana mdogo anapiga gitaa na mtamani. Ile siku moja katika mihangaiko yao, katika kuondoka, jamaa anapanda daladala, mwanae anapanda taxi, anashangaa da, Bwana jamaa anaweza kulipia taxi mziki huu tu.
Yeah.
Unaona amepanda daladala anawaza kwamba I see, inabidi nipambane nifike kama level ya Barnaba. Kwa hiyo hii story watu wengi walikuwa wafahamu kwa kiasi gani Barnaba amemuinspire Diamond Platnumz. Na unaona kwamba ndio maana amelibeba hili jukumu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni role model wake na alikuwa anamwangalia sana. Ni kama Barnaba angekuwa amepewa chance hii angefanyaje, unaona, na mpaka akawa anatamani kumshirikisha kwenye Kamwambie. Kwa hiyo nimependa sana ile story na kuconnect ilivyokuwa, lakini pia speech ya Barnaba alivyo appreciate kile ambacho Diamond kajitoa sana katika tukio hili, kwa sababu apparently yeye ndo alimuunganisha na Zik Media, au sio? Na Zik Media wale jamaa ukiingia nao mkataba wanamwaga mpunga mrefu sana sana, yani kwa mujibu wa watu ambao kina Rich Mavoko, Diamond mwenyewe, Ali, wote wamefanya distribution ya album zao, wanamwaga mpunga na Darasa vile vile, you see.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya connection ambayo aliipata kuwa na Diamond, lakini pia Khaligraph na wasanii wengine ambao wamewashirikisha kwenye album hii ilikuwa ni kwa sababu ya Diamond Platnumz.
Mm.
Bado South Africa kwenda video na nini, I hope Diamond atakuwa na mchango mkubwa pia katika gharama na nini, japo Zik Media pia atakuwa ametoa mchango wao. Kwa hiyo ali appreciate sana mchango wa Diamond pamoja na media yake, kwa sababu ilikuwa ni lazima aseme hivyo, kwa sababu unajua tulipo sasa hivi nimefika tu pale mi ukumbini, bwana mdogo mmoja akawa ananihoji kwamba unadhani alichokifanya Barnaba ni sahihi kushirikiana na WCB, naona kama anapoteza mashabiki.
Mm.
Unajua mambo ya utimu kama haya, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizo doubts na nini, lakini kama mlimsikiliza Diamond alikuwa anasisitiza sana ushirikiano. Akawa anasema kwamba walau hata tuchukiane kinafiki, lakini sio kiukweli ukweli, kwa sababu kinachoonekana ni kwamba watu wanachukiana kweli.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Nafikiri kitu ambacho kimewashangaza wengi, unajua sio kawaida kuona pengine wasanii kwa level ya Diamond na Barnaba wakishirikiana tena kwenye mambo makubwa kama haya. Zaidi tu tungeona labda Barnaba amepambana kivyake, labda akamwalika Diamond kuja tu kwenye siku ya uzinduzi wa albamu yake, ila kuona pengine Diamond analibeba jukumu la uzinduzi, media yake pia na yeye mwenyewe na timu yake kwa ujumla wanajitoa kiasi hiki, ni kitu ambacho sio cha kawaida kawaida kwa namna ama nature ya muziki wetu ilivyo, masuala ya timu na vitu vingine. Kama unakumbuka vizuri pia siku ambapo Rayvanny anazindua, tumeenda pale kwenye jengo lake la Next Level Music, Barnaba pia alikuwepo, na kuna vitu siku ile wakawa wanaviongea sana, Diamond alivizungumza vingi sana kuhusu Barnaba.
Yeah.
So unaweza ukaelewa ile connection ambayo imekuwepo kati ya Barnaba na Diamond ni ya muda mrefu sana, na hiyo bond ni ngumu sana kuvunjika. Akawa anasimulia namna ambavyo amekuwa na mikasa mingi, sijui kuna kipindi lazima gari, sijui akafanya vitu vingi sana amefanya hapo katikati, ajali sijui Morocco, alieleza vitu vingi sana Diamond.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia ile video namna ambavyo Diamond alikuwa akizungumza na kuona hiki ambacho kimefanyika jana na speech yake pia, utapata picha kwamba Diamond hamchukulii Barnaba kama mpinzani kwake, anamchukulia kama brother, lakini pia mtu ambaye pengine wamekuwa na historia naye ya muda mrefu sana. Ndio maana hata jana ukiangalia namna ambavyo alikuwa akizungumza akihamasisha ushirikiano, inawezekana anapenda sana hivi vitu vitokee, ila sasa shida imekuja kwamba yani huhisi kama uko salama.
Yeah.
Unaweza kusema ujitoe kwa mtu fulani, lakini mwenzako akateka advantage kwa sababu ya mambo haya na vitu vingine tena, au sio? Kwa hiyo unaona kwa kile ambacho amekiongea, akatolea mfano wa Nigeria, namna ambavyo wanaoneshana huku nje wanabifu, akasema kwamba wanawadanganya, wanawapumbaza, lakini wao ndani huko unaona wanavyoshirikiana kwenye mashow.
Yeah.
Unaona Wizkid sijui kawapandisha madogo gani wale akina Rema sijui wengine wengine, sasa hivi wote wanakuwa wakubwa, Burna Boy, Davido, wote wanasapotiana. Sasa maybe anatamani sana kuona hicho kitu kinafanyika hapa Tanzania, lakini kwa nature ya game yetu ilivyo na namna ambavyo maisha ya mashabiki wameyapeleka kufika hapa, ni ngumu sana kuona hivyo vitu vinatokea. So asilimia kubwa utajiona unafanya kwa wale watu ambao unahisi uko salama, you feel safe. Yani nafanya kwa Barnaba ambaye anajua hawezi kuwa na madhara yoyote.
Hawezi kusabotage.
Yes, umeona. Ndio maana hata jana Diamond tunaona kwa kiasi kikubwa sana akaweza kujitoa, ingawa kuna kitu kibaya sana nimeona, na nafikiri hichi kitu kiachwe.
Yeah.
Machawa sometimes unajua kidogo wanakosa break. Yani nimekutana, sitataka kumtaja, kuna mmoja ya chawa jana anaongea kwamba Diamond, Barnaba inabidi ashukuru sana.
Okay.
Kwanza inabidi akubali kusainiwa WCB, sio na vitu, yani kama wanamchukua Barnaba kama ni msanii fulani mdogo, kitu ambacho Diamond naye kakikataa sana jana pale.
Yeah. Kitu ambacho Diamond hachukulii hivyo. Yeah.
Kasema kwamba nimeona maneno kwamba watu wanasema ninamsaini. Hapana, mimi kwa level yangu siwezi kumsaini mtu kama Barnaba. Yani kwa Inawezekana Diamond kamzidi mafanikio kwa maana ya pesa na vitu vingine, lakini katika level ya music huwezi kumbeza Barnaba, huwezi kusema Barnaba ni msanii mdogo, au sio? Kwa hiyo nadhani Diamond ameonyesha ni kiasi gani pengine Barnaba anaheshima na yeye pia anamheshimu, lakini pia kuhamasisha kitu ambacho ni moja. Akawa anamwambia pia hata mheshimiwa spika pale jana kwamba kuna baadhi ya vitu kidogo vibadilike, viwekwe sawa. Akaenda kwenye mambo ya mikataba ambayo nadhani tutakuja kuzungumzia, lakini yote hii ilikuwa ni kutaka kuona pengine industry inakuwa pamoja, na imeleta picha nzuri sana kiukweli.
Yeah.
Jana ukiangalia unakuta WCB yote iko pale, Diamond iko pale, sio jambo lao, jambo la Barnaba. Ni kitu fulani ambacho kidogo kinajaribu kuchange hii picha ya industry yetu ilivyo.
Kuhusu Machawa niongezee hapo ambapo Creez amegusia. Yule jamaa alisema Barnaba alikwenda kulia kumlilia Diamond kwamba bwana nisaidie. Umeona? Kwa hiyo yeye nafikiri aliongea kutaka tu sijui labda aonekane amezungumza, labda pia kwa hajui anachokizungumza, lakini ambacho alikiweka ni kwamba Barnaba ameenda kulia kusaidiwa, alikuwa ameshapotea katika muziki, lakini Mondi akaamua sasa kumshika baada ya kulia sana.
Okay.
Nafikiri yeye hakuwa sahihi katika hilo. Na nigusie hapa katika umoja ambao Diamond alizungumza jana. Wanatamani wasanii wote waungane, kusiwe nayo matabaka, watu kutengana nini. Na ukiangalia wasanii wengi sana katika majukwaa wakisimama wanasisitiza huo umoja kwa watu, bwana umoja uwepo, wataandika Insta story, wataandika Instagram kwenye peji zao pale. Lakini ambacho kipo na kiona changamoto kubwa ni kwamba msanii anaweza akaandika Insta story, akaandika labda wapi kusisitiza umoja, lakini kawa kwake yeye hamaanishi hicho, anataka labda tu watu wamuone kwamba anatamani umoja uwepo, kujiweka mazingira safi watu wamuone. Wasanii wengi ambao wanazungumzia umoja na kuwa hawamaanishi, lakini kama ingetokea wasanii wote wa Tanzania wakizungumza umoja wanaomaanisha na wanaishi katika umoja huo, wanafanya kwa vitendo, tukiona wasanii wengi wakiungana sana. Lakini asilimia kubwa ya wasanii tunaona kabisa ule umoja wanaozungumza tu kwenye mdomo, lakini kwenye vitendo hawaufanyi. Na kwenye speech ambayo Diamond alizungumza jana kuhusu ambapo wametoka mbali na Barnaba, na mimi nafikiri kuna cha kujifunza hapa, kwa sababu wapo ambao pengine walikuwa wanadhani labda hakuna ukaribu huo kati ya Diamond na Barnaba, labda pia hawakupitia ambayo waliyapitia. Nafikiri labda wengi kwa wafuatilie hawajui hilo. Na ukiangalia maisha ambayo walikuwa wanaishi kwa nafasi yake Diamond, Barnaba, hatukuona sana ule ubondi ambao ulikuwa upo, labda Barnaba mkuta kwa safi kwenye mashughuli, labda Wasafi Barnaba amekuja, yani mtu ambaye alikuwa anafanya yake kwa ukubwa wake. Lakini nyuma ya pazia kuna safari ambayo wawili hawa inawahusu. Aligusia kwamba siku ambayo walikuwa wako studio wanarekodi ile Kamwambie, ile sehemu ya chorus ile, na kama mapenzi bado mwambie nitaongeza. Diamond alikuwa imbi vile, ila Barnaba akamwambia hapo ingizia mwambie nitayaongeza mimi. Kwa kile kipati kile cha ile chorus tayari kuna madini pale ya Mopao, unamuona, na ndio kimenogesha.
Ya Barnaba.
Na Mondi alikuwa anataka kwenye ile ngoma Barnaba awepo. Umeona, si ili kutokea vitu gani ikawa Barnaba hayupo nini, muda unazidi kwenda bana, wewe itoe tu. Na sababu kumbe ndio ikawa ndo baraka zake
Kwa sababu anaamini kwamba Barnaba angemfunika.
Kwamba ange hivyo. Kwa hiyo mwisho siku imetoka ndio imekuwa hit na imeleta katika muziki. Kwa hiyo utaona kabisa Barnaba bwana katika safari za wasanii wengi amegusa.
Yeah. Lakini pia katika swala la ushirikiano alizungumzia Barnaba kuhusiana na media kwamba mimi ni media, ni mtu wa media zote, kwa sababu unajua katika haya mambo ndio unaona sometime baadhi ya media zinamkunjia tena. Au sio? Huyu jamaa sikaamua kwenda kwa huyu, basi tunambania.
Yeah.
Kwa hiyo aliamua kuweka hiyo kwa sababu kwa muda mrefu sana Barnaba alikuwa associated na Clouds kwa sababu ya Ruge na THT na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Lakini mimi nakumbuka kwa wale ambao wanamfahamu Ruge, wakati ule alikuwa hapendi kabisa haya mambo kwa sababu alikuwa ana treat THT kama kitu kinachojitegemea, hakiko kimedia. Kwa hiyo atawapigia East Africa, atawapigia RFA, atawapigia wote ili kusupport wasanii wake, unaona? Kwa hiyo nadhani pia hata hiyo mentality, kama kuna baadhi ya watangazaji labda wameweka kinyongo na nini, waitoe, kwa sababu huo ndio ushirikiano ambao tunauhitaji.
Kwamba mtu anaweza akachagua ama kuna media imejitolea kwa ajili ya kumsupport kwenye jambo lake, na nyinyi msupport pia kwa namna sio kupromote ile tukio, lakini baada ya pale labda album na nini, it's all good, au sio? Nimeona East Africa wapi wana support na wengine ambao wana support ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo speech kubwa, wote Diamond na Barnaba walikuwa wanasisitiza zaidi kuhusiana na swala la umoja, au sio?
Umoja, yeah.
Okay. Tuongee kuhusiana na swala la mikataba. Kwa mara nyingine tena Diamond kaongea kuhusiana na uwekezaji mkubwa ambao wanaofanya, alafu msanii inatokea tu anapata tamaa anataka aondoke. Hiki ni kitu ambacho alikiongea mara ya kwanza kwenye interview na Deutsche Welle juzi alipokuwa Ujerumani. Kwa mara nyingine tena akaamua kuisema, lakini awamu hii mbele ya waheshimiwa, mbele ya waziri, of course mgeni rasmi alikuwa speaker wa bunge Dr.
Mheshimiwa.
Tulia Ackson, alikuwepo waziri Umi Basata alikuwepo pale, ambao ndio wahusika zaidi. Kwa hiyo ameongea hili kulikumbushia, na akasema kwamba inatokea hawa wasanii wanaowasign akipata tamaa anataka aondoke, pesa nyingi zimetumika, wanaenda kukimbilia kwa viongozi wawalinde. Sasa simu zinapigwa pale, mnakosa namna nyingine. Kwa hiyo naye unakuta sometimes sasa kunakuwa kuna mgongano, huyu naye ana wa kwake na huyu ana wa kwake, waheshimiana wapigiane simu sijui ama vipi.
Yeah.
Yeah.
Lakini sasa tafsiri ambayo ipo, by the way, sidhani kama sasa hivi Diamond anaongea sana kuhusiana na Harmonize, sababu ile chapter ilishagafungwa, au sio?
Yeah. Ilishapita, yeah.
Kile ambacho kimetafsiriwa na of course ndo ilivyo, Rayvanny ndio ambaye anazungumzwa zaidi.
Yeah.
Unajua hivi ni vitu labda wengine hawapendi kusikia ama vipi, lakini behind the scene vitu haviko sawa, au sio?
Yeah.
Kati ya Rayvanny na Diamond bado kuna kama mtokoto fulani. Ni kitu ambacho hata Baba Levo alikisema, pesa haijalipwa, au sio?
Yeah. Haijalipwa. Na kama kalipa, kuna nilisikia pia baadhi ya watu wa WCB hao kalipa nusu, bado anadaiwa kwa sababu ilibidi aache ile YouTube.
Yeah.
Umeona, kwa ile aachiwe ikabidi mtonyo hiyo.
Mimi kwa mujibu wa mtu wa karibu sana wa jamaa ni kwamba pesa haijalipwa and hawana plan ya kulipa.
Uh-oh.
Yeah.
Kabisa yani.
Yeah. Kwamba we are not paying that.
Wanahisi wanaonewa ama nini?
Kuna vitu, kuna vipengele watu wanacheza navyo.
Okay.
Yeah.
Unajua kingine ambacho pia nilipata kukisikia, unajua vingine unavisikia tu vikizungumzwa, wewe unakaa tu kimya unasikiliza, una meza afu unachekecha kwamba unajua kila mwaka msanii kuna pesa ambazo anaingiza kwenye lebo husika.
Yeah.
Sasa Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao unafahamu namba zake huko wapi nini, kwa hiyo mtu ambaye anaingiza pesa nyingi pia. Sasa umeangalia kile ambacho anakiingiza kwenye kampuni na ameamua labda kutoka. Sasa kile ambacho analipishwa kwake wao kama kina Rayvanny unaweza kama sio sawa, kwa sababu mbona kila mwaka kuna pesa anaingiza na mwaka ulioisha kuna pesa nyingi pia inasemekana ameingiza.
Oh, okay.
Kwa hiyo kwao wanahisi kwamba kitu hakipo sawa.
Kina Rayvanny kwamba mnakata hela nyingi sana. Mbona tayari mnachukua hela nyingi pia?
Sana sisi inachukua, sisi tunaingiza hela kila mwaka hivyo. Kwa hiyo nafikiria
Okay. Okay.
Nafikiri mimi nitarudi pale pale. Kwenye recap iliyopita nilisema kwamba kuna haja kubwa sana, inawezekana haya yaliyotokea WCB wachukue kama somo, kwa sababu tunazungumza wao ndio lebo ambayo kubwa hapa Tanzania kwa sasa, na tayari wameshaingia kwenye migogoro kama hii. Yani wao ndio wako kwenye spotlight sasa hivi kuhusiana na masuala ya migogoro ya mikataba. Ni vizuri sana kwa wawekezaji, sio tu WCB, hata wawekezaji wengine kuwa open kwa watu ambao wanawawekezea. Kwa mfano, namchukua msanii ambaye unajua kabisa ana talent, unataka kuweka hela kwake, just ajue kwamba mimi mpaka kufika hapa kimetumika kiasi kadhaa kunitengeneza everything. Yani wawe open kuweka wazi vitu kama hivyo, mahesabu, ili kuja kuondoa changamoto kama hiyo, kwa sababu kama unavyosema, kama itakuwa ni kweli kuona kama waliingiza hela nyingi wanaonewa, Labda hawajui ni kiasi gani kiliwekezwa, au sio, mpaka kumtengeneza Rayvanny kufika pale alipofika.
Mahesabu.
Diamond jana ameongea pale akasema kwamba ni hela nyingi sana na inaweza kuchukua muda wa miaka kusubiri.
Kumachua hiyo biashara.
Yes, akue na ndo aanze kuingiza hela, na akianza kupiga show hawezi tu kuanza kulipwa hela nyingi kwa muda huo huo. Show zitaanza kwa hela ndogo, baadaye thamani inapanda inapanda mpaka inafika kuwa kubwa. Sasa msanii atakachokihesabu yeye, bwana mimi nimeingia nimeanza kujulikana, ataanza kuhesabia pale ambapo aliingia na kuona kwamba mbona naenda kwenye shows nalipwa hela na nini, hafikirii ni gharama gani ambayo pengine imetumika kuweza kumtengeneza mpaka kumpatia hiyo thamani alionayo. Kwa hiyo nadhani ingekuwa, sijui kama wataona ni maana, lakini kwa binafsi yangu mimi ushauri ambao naweza nikasema ni vizuri kuwekana wazi, msanii ajue kabisa mimi nimefika hapa bwana, imetumika milioni 700. Yaani gharama zangu video nimeshoot labda video 12, ilifanyika si promotion wakalipia hivi na hivi, mahesabu yawekwe wazi, msanii ajue kabisa okay, hapa najua kabisa toka tumeanza kiasi fulani kimeteketea kwa ajili yangu tu. Kwa hiyo hata kama hela inavyoanza kuingia, yeah,
Chris, do you think hawaandiki hizi hesabu?
I don't know, inawezekana wao wanaandika, lakini je, msanii anajua?
Mimi nahisi zinaandikwa na msanii anajua kwamba bana mzee Campos tumemlipa milioni ngapi, hesabu hizi hapa hivi na hivi.
Sasa kama anajua, sidhani kama kuna
Sidhani kama hizo vitu haviandikwi.
Na inawezekana pia ikawa kuna baadhi ya vitu vinapita tu.
Yeah.
unajua ikoje?
Wakaamua tufunika.
Iko hivi.
Yeah.
Inawezekana kweli wakawa wanasema zile kwamba video na nini, lakini gharama ya kumtengeneza msanii sio tu kulipia videos. Kuna nje na hapo. Sometimes watu wanalipa promotion, ma DJ na vitu kama hivyo.
Tumewalipa ma DJ.
Sasa hayo ni maumivu ambayo anayapata mwekezaji. Msanii hajui.
Kama hujaandika sasa hiyo unapigia hesabu kichwani.
Ehe. Kichwani yani inawezekana pia wakawa wanapitia, uwezo ukasema unamwekea open kila kitu.
Yeah.
Unajua mimi nawekeza bana, hela yangu itarudi, labda kwa sababu hujui baadaye atakuja kugeuka, ataanza kulalamika kuona naonewa na nini.
Itakuwaje?
Kwa hiyo nachokisema hapa, hata kama imetumika senti 5 iingizwe kwenye mahesabu, msanii ajue kabisa bwana hivi na hivi alilipwa fulani, ilikuwa hivi na mambo mengine kama hayo. Nadhani pengine itasaidia kuondoa haya ambayo yapo sasa hivi, kwa sababu kwa kauli ya Diamond pale ni kwamba anasema jana kwa speech yake anasema kwamba mimi nimekutengeneza, unavyoanza kuingiza pesa unataka kunikimbia tena. Sasa hata faida sijatengeneza.
Njoo hapa.
Sasa mwisho wa siku utajikuta unatengeneza mtu, ikifika muda wa kutaka hela ndio imeanza kuingia nzuri, sasa anakimbia. Na kingine ambacho alishawahi kukisema, amesema Diamond pia na Salam nafikiri kuna kipindi alikisema kwamba hawa wasanii wanavyochukuliwa wanasainiwa huku, ikifika muda wameshakuwa wakubwa, sasa kuna matajiri huku nje wanaanza kuwatamani, wanaanza kuwashawishi, bwana njoo mkataba wako ukoje, njoo sisi tutatengeneza hela hivi, wewe kwa thamani yako utapiga hela na vitu vingine kama hivyo na nini. Ndio hao sometimes wanawaingiza kwenye tamaa za kutaka kuchomoka. Diamond alishawahi kusema kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nadhani kama wakifuata hayo masuala ya kuwekana wazi na ieleweke kabisa tunaenda kwa mtindo huu, maybe kidogo inaweza kupunguza hii changamoto ambayo iliyopo kwa sasa.
Kuna mdau mmoja alisema kwamba alitoa point yake kwamba unajua hawa wasanii baada ya kuingia katika lebo kupewa brand ilikuwa wakubwa. Baada ya hapo akitoka tu kuna makampuni labda anaweza akamcheki, labda kama makampuni makubwa ya vinywaji ya nini, akawekeza hata milioni 400, milioni 300. Kwa hiyo ambacho wao pia kinakuwa kinafanya wanawaza kwamba huyu msanii, kwa mfano Rayvanny au Harmonize waliingia pale wakiwa wao yani ndo wanaanza sifuri, yani umeingia ndo wanaanza mwanzo, bado jina sio kubwa, wakaanza kutengenezwa kwa kipindi hicho mpaka leo ambapo wamekuwa ni brand, makampuni na watazama. So unatoka tu afu labda nakuja kampuni fulani inaweka milioni 500, milioni 600. Anasema pia hiyo pesa ambayo wanatakiwa watoe milioni 800 au 600 bado ni ndogo pia, haitoshi kwa thamani ambayo pengine wao wanayo, kwa sababu ukiacha tu labda kulipiwa hizo gharama za video, kupewa jina kubwa, lakini bado wao wenyewe tayari wameshakuwa ni hela. Makampuni yakienda pale kuwekeza, kuna pesa nyingi zitawekwa kwa wale wasanii. Kwa hiyo lebo kama lebo wanaangalia walipotoa wasanii hao walikuwa sifuri, walikuwa hawana ukubwa huo, leo wana ukubwa huo, wanaongeza namba mahela kwenye ma streams huko, lakini bado pia wana majina makubwa, makampuni yakiwekeza kwao kuna pesa nyingi zinawekwa. Kwa hiyo ili mwekezaji naye hajajisi basi ni umekuja kwangu nimekupa cha kupa, na yeye arizike, inabidi walipe hizo. Lakini bado wanasema pia hizo pesa hizo milioni 800 500 ni ndogo. Ndio maana Monde amesema Zuchu akitaka kutoka bilioni 10.
Japo aliongea kwa utani nadhani. Okay. Sasa si baby tena. Jana amkuona by the way. Tutafika kwenye performance yao. Nachokiona hapa katika swala la msanii akianza kukatwa anaanza kuona hela nyingi ni kama mkopo. Unajua ukichukua mkopo mtamu sana mwanzoni. Sasa wale wanachukua mikopo ya kazini.
Kwa sababu si wanakuwa na ukiuchukua labda umepewa milioni 10, baada ya mwezi wanaanza kukata kwenye mshahara wako. Sasa inaweza ikawa labda miaka 2.
Kuna watu wanaitwa asa hao. Ogopa hao, usikope hao.
Sasa maana yake ni kwamba unafika stage unakuwa unachukia sababu hela huna, umeshaitumia yote, lakini ile deni unalipa miaka 2. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba unasahau uwekezaji uliowekwa. Wakati huu wanaanza kutoa cha kwao, unaona jamaa, mbona wanachukua hela nyingi sana, wewe unapata kidogo, na wakati hizo pesa unaingiza mwenyewe. Anyways, naona Diamond anatamani, ana wish angemsign Aslay.
Yeah. Kwa kauli yake ya jana nadhani unajua hakuna mtu ambaye haumii kwa wadau wa muziki kuona kwamba Aslay sasa hivi amekaa kimya na haieleweki yuko wapi, au sio?
Eh?
Kuna kipindi alifanya vizuri sana mpaka akafika level za wa mashabiki kumshindanisha na wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Alikiba.
Na alikimbiza sana wakati ule.
Kila akitoa ngoma zinakwenda,
Hit.
Yeah.
kila akitoa ngoma zinakwenda ni hit. Lakini baada ya muda akaja kupotea na nini. Kwa kile ambacho mkiongea jana Diamond, nadhani anaona potential ya Aslay. Anasema kama yeye angemshika, yes, hela ile, kama yeye angemshika basi Aslay leo hii asingekuwepo hapa ambapo yupo.
Sababu ni biashara ile, hela zile.
Kwa hiyo sijui kama itakuja kutokea kitu mbeleni wataamua kusema wamchukue, lakini nadhani ni miongoni mwa watu ambao wanaumia sana kuona kwamba Aslay sasa hivi yupo, hajulikani, muziki upo ama vipi. Yani kama kapotea, yuko kimya.
Anasainishwa na Sony, ashasainishwa.
Yeah.
Nadhani bado tu kutambulishwa. Sijui kwa nini imechelewa, kwa sababu hata kabla ya Abigail yeye nilikuwa nishajua kwamba anasainishwa na Sony.
Imecheleweshwa. Sony, yeah.
Kabla ya Abigail na Young Lunya, au sio? Lakini sasa ndio hivyo mpaka sasa hivi ni amekuwa kimya. Lakini kikweli kama tunavyomjua Diamond Platnumz, angekuwa amemshika Aslay leo hii. Aslay na alivyokuwa na kismati cha kupendwa, leo Aslay angekuwa na hela nyingi mno.
Sana.
Kwa hiyo hilo halipingiki.
Na uvumi wa Mondi kumtaka Aslay, mimi sijaweza kusikia leo. Kipindi kile Aslay wa moto zilivumaga pia kwamba Wasafi wanamtaka kumsainisha, lakini kwa sababu sindako iko juu sana, nasikia sio alikataa sio nini, hizo zilikuwa za chini chini. Lakini Mondi kumtamani Aslay kwa talanta yake, kwa kukua katika lebo yake, haijaanza leo.
Yeah.
Amekuwa akiona potential yake muda mrefu.
Okay. Nadhani Diamond amefika level ya kuwa kama kina Don Jazzy, kina nani, unaona, yani haoni competition yoyote kwamba naweza nikafanya na mtu yoyote.
Yeah.
I think pia tu kwa sababu hizi team sometime mtu anakuwa kama ulivyosema, unakuwa una hofu, huyu mtu ambaye nitafanya naye kazi, je, yuko loyal ama mapokeo ya watu wengine pia yakoje? Wengine wanaweza kusema anataka uwe kipaji chake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna hizo dilema nyingi ambazo sasa hivi Diamond zinamfanya asite kidogo, lakini hakuna ubishi kwamba Diamond kabebeshwa zigo mgongoni. Tunategemea aweze kutusaidia kwa namna moja ama nyingine kuikuza industry yetu, na amekuwa akipambana na anajua why sasa hivi anapenda sana kusupport hata watu wengine pengine nje hata ya WCB, kwa sababu ya akienda nje, nadhani pia hata amepata funzo pia kwenye Afro Nation. Tukikutana naye nadhani anaweza akaeleza upweke aliyokuwa nao kule, kuona kwamba amekuwa yeye mwenyewe peke yake, wakati wa Nigeria wana pop champagne wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo unaifeel zaidi hiyo mkiwa wachache ukiwa nje, au sio? Kwa hiyo nadhani mwisho wa siku yes, ni mfanyabiashara atawekeza kwa anavyojisikia, lakini kwa namna moja ama nyingine naona kabisa nia yake ya yeye kama leader katika muziki wetu kusupport industry nzima, na ndio maana anatumia media yake na kusupport watu kama kina Barnaba, au sio?
Yeah.
Well, tuongee kuhusiana na jamaa mwenyewe. Niliona speech, mlisikia speech ya Steve mtoto wake Barnaba.
Imepita.
Nimepita, kalipiga Kiingereza pale safi sana, amewakosha sana na Diamond, Mheshimiwa Tulia na Umi pale safi sana, alikuwa amepiga suti yake vizuri.
Nipita.
Then Mopao ndo akapanda pale, performances zikaanza. So alikuwa anawaleta wa moja moja platform, anaimba naye, anapiga na ngoma yake, anasepa. Jay Melody anakuja anapiga ngoma yake.
Yeah.
Bana, kuna hilo dude. Nafahamu kwamba ngoma ya Diamond na Barnaba itafanya vizuri sana hadithi, kwa sababu ndo unajua ndo ni Diamond Barnaba na hiyo story, afu video ishafanyika. Lakini kuna goma jingine la Mario, Marry Me, naona pia ina vibe sana.
Aile Marry Me, bonge moja la ngoma ile.
Yeah.
Yeah.
Bonge moja la ngoma. Mario bwana amekuwa kama sijui ana nini.
Ukimpa collab kwenye kazi yako, hiyo kazi lazima itakuwa nzuri. Na ukiangalia hata tuangalie tu tangu kwenye ile ngoma ya kwenye kichwa changu ile ni Mario, ni ya nani, Mimazi na Lunya ile na Country Boy, collab yake na Country ile.
Yeah.
Kuanzia wakati ule angalia collab zote ambazo Mario ameimba, zote zile ngoma zinakuwaje. Kwa hiyo nafikiri ni moja kati ya collab ambayo ni nzuri sana, itapendwa na watu wengi, itapendwa na wanawake wengi, kwa sababu kwanza mziki pia ukipendwa na wanawake wewe utaenda sana.
Umemaliza. So unaona J Melody.
Yeah, mfano mzuri ni unajua mimi nilikuwa naangalia zile ngoma zikiimbwa, naangalia wale watu wanapokea vipi.
Yeah.
Umeona, naangalia wale watu. Ngoma ya Mario na Barnaba wadada waliipokea sana sana, yani kwa asilimia kubwa, lakini pia ukiacha wadada hata washikaji vile vile, kwa sababu ni ngoma ambayo inahusu mapenzi, mapenzi yanamgusa kila mmoja, na ni ngoma ambayo
Alafu ukisikiliza vizuri inataka kuiana kidogo na kupenda J Melody. Yani vibe zile, unaona? Yeah.
Na Mario yeye amefungua kwenye kuimba, yeye amekuwa wa kwanza kuimba verse ya kwanza. Kwa hiyo utaona ni ngoma ambayo mimi naona kwanza huko TikTok itasumbua sana.
Yeah. TikTok material.
Iko hivyo. Kwa hiyo ni collab, ni miongoni mwa collab nzuri sana ambazo Barnaba amezifanya kwenye albamu yake.
Kuna chawa alitaka kuleta mambo pale stejini akashushwa.
Mwanae huyo.
Wewe ni heshima kidogo. Nani ya kile Kinasa?
Yule nani title yake nini?
Bwana, unajua watu wa mitandaoni hawa.
Ana maduka sijui.
Huyu jamaa sijui, mimi simjui kiukweli vizuri, lakini namuona
Okay.
Mtu wa nguo nguo.
watu wanampromote huko mtandaoni, sijui anafanya kitu gani.
Alikuwa anagawa pesa pale.
Alipanda kumtunza pale na amekuwa akijipenyeza sana kwenye matukio mengi sana. Niliona pia hata Mwanza kipindi kile Diamond ameenda ile tukio lake na kina Mwijaku, Baba Levo na nini.
Okay.
Jamaa kuna picha yake walipost sana, kuna watu wa udaku wanampromote jamaa.
Okay.
Amemwekea mkono Diamond hivi na nini. Sasa sijui labda Diamond alijua ni shabiki tu na nini, akapiga naye picha. Sasa jana nilivyoona ile video nikahisi labda Diamond ameona picha yake ilitumika vibaya, kwa sababu jamaa ile picha imetumika sana, yani kumpromote nini, sijui huyu ndo tajiri sijui na nini. Sasa tunajua tena sasa hivi bwana, kila mtu anataka umaarufu, kila mtu anataka fame. Umeona? Sasa kile ambacho kimetokea jana, I can imagine kwamba Diamond maybe alikerwa na yale ambayo yametokea kipindi kile baada ya kuona picha ile imezunguka sana. Kama unakumbuka alisha mchana kipindi fulani baadhi ya watu ambao wanatumia picha zake kutangazia mavazi na nini.
Okay.
Mtu labda alivaa Air Jordan na nini, unakuta mtu ameposti hii kanunua dukani kwangu, ama anatangaza duka lake kupitia Diamond na nini. Sasa brand yake ni kubwa, kwa hiyo anajaribu kuavoid vitu kama hivyo, watu wasichukue hiyo ride, hiyo free ride kirahisi rahisi tu. Unaona? Sasa jamaa jana pale amepanda, sio kuna shilingi ngapi zile, anamtunza Mopao na nini, ikafika muda anamgusa bega bwana Diamond.
Chukua hizo.
Diamond alimuona wakati anapanda, akampa kisogo. Jamaa kuelewa somo bado. Yaani hakutaka kabisa kushoboka naye. Mshikaji kaenda kumgusa bega. Mwamba kageuka akamkataa. Alafu kama katoa ishara kwa Onesmo, vipi? Leo mshushe bwana, anasumbua hapa watu na nini?
Mlinzi wake bwana vipi? Yule tu alichokifanya ni kwamba alikuwa anataka iwe hivi, yani leo iwe kwamba jamaa kaenda kumtunza Diamond mahela pale jukwaani.
Kinasa amtunza Diamond.
Kwa hiyo alishagundua ile. Na wale jamaa mimi niliwaona tangu before hajaingia ndani mule na timu yake nini, umeona walijiandaa, yuko na mwanae mmoja, nafikiri kila mmoja alikuwa labda na kama sio laki laki kwenye mkono, kama hivi 200,000 hivi. Walikuwa kusumbua jukwaani pale. Kwa hiyo bwana Kinasa baada ya kuwa anampiga Diamond zile 10,000, akampiga 10,000 ya kwanza, ya pili, akaja akashushwa, akaja mwenzake mwingine, alikuwa na timu yake pale. Jamaa alikuwa na kibunda cha 10,000 10,000, akaanza kutuza na yeye, akaja akashushwa. Kwa hiyo
Kuna ule ambaye alitaka kumpa hela kipindi ambacho Diamond anatoa speech, ni miongoni mwao.
huyo sijanio.
Kuna mtu mmoja wakati Diamond anaongea alienda akataka kumpa kitu.
Huyo
Yeye akupanda lakini.
Alikuwa chini.
alikuwa hapo, ilikuwa bado nafikiri hajaingia.
Okay.
Kwa sababu kidogo alichelewa yeye. Kwa wale walikuwa wanasubiria yule muda wa kuperform waje kumwaga mahela pale jukwaani ionekane kama machizi wamekuja fanyaje, waende mjini.
Waende mjini.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa alishashtukia. Mopawe alikuwa ana enjoy, ana Kinasa, Mapala kwa 10,000 10,000. Sasa unajua tena.
Sasa wewe Diamond
Nafikiri watu waache mambo haya bwana. Yaani mwache kutembelea hizi ride za bure bure.
unamtuza
Unajua mtu amepambana kutengeneza jina lake pale, afu wewe unataka kwenda kijinga jinga tu.
yeah.
Mfano na mtu anauza 10,000. Sasa unafikiri Diamond ana shida na zile pesa? Yaani kwa akili ya kawaida, yani hizo hela
Hamna.
Yeah.
zinamsaidia nini?
Mtu wa kununua helicopter shida 10,000 yako.
Mtu anauza vitu vikubwa leo unataka 10,000 10 yako ya nini tena? Afu tena 10,000 hiyo, yani ununue umaarufu wake kwa 10,000 kweli? You're not serious bro.
Bora ungeshika dola zako 100 100 pale ukaanza kumwagia at least.
Yeah, hata haijalishi ni kiasi gani umeenda pale, yani tu tena mbele ya viongozi na nini.
Yeah.
Yeah.
Unajua kwanza ilikuwa kidogo haikai sawa.
Alafu ujulikani.
Yani mtu kwanza ufahamiki. Unaenda pale unapanda kwenye jukwaa unataka kuleta mambo ya ajabu rafiki yangu mbele ya watu. Maana jana kuna serikali pia viongozi walikuwa pale, speaker wa bunge, muhimili katika mihimili mitatu muhimili mmoja alikuwa pale jana. Wewe mtu anaanza kuleta ujinga pale kwa mtu ambaye ni msanii, sio tu msanii mkubwa, brand yake imekuwa ni kubwa katika level ambayo sio tena wa kuanza kufanyia mambo ya kijinga jinga kama haya.
Niliokuta Shifuli na mwanae kinasa wanakula wiki iliyopita.
Jiheshimu kidogo.
Mwanae
Mwanae
Jiheshimu kidogo.
anamkataa.
anamkataa. Okay, Zuchu pia kachukua spotlight pale.
Yeah.
Mapenzi naona yamenoga. Kwanza waliingia pamoja, yameshikana. Hebu tueleze waliingiaje?
Kama kawaida, yani tunafahamu kwenye matukio haya sasa hivi ni nadra sana kumkuta Zuchu, Bi Zuhura ameingia peke yake au Nasibu ameingia peke yake. Labda itokee Bi Zuhura labda na show nje ya nchi au mikoani, lakini labda ni hapa Dar na tukio kubwa la Wasafi labda au mwanafamilia wa Wasafi, Bi Zuhura na Nasibu lazima wataingia pamoja. Iko hivyo. Kwa hiyo waliingia, nafikiri kwanza waliingia wote na Barnaba. Yaani msafara wao ulikuwa ni mmoja.
Okay.
Ingia Barnaba pale nini, wakaingia wote pale, wakafanya mahojiano pale nje na waandishi, baadaye wakaingia ndani, kavaa kiguo fulani hivi, vile ni vide gani, tetroni si vile vepesi vepesi hivi.
Wewe ndio tuambie mtaalamu.
Rangi ya mgomba.
Mtaalamu wa mambo hayo tuambie sasa.
Rangi ya mgomba kile kile ni kama cha kuteleza hivi, kitetroni wanaitaga hivyo, cha mpira kile. Vaa kinguo kile. Kwa hiyo nafikiri tunaelewa wanapokuwa pamoja.
Umeshikana vizuri kabisa.
Yani jamaa yuko yeah, yani
Sasa hivi hawana aibu tena. Iko wazi.
Angalia Zuchu jana wakati anacheza anavyojiachia kwa Diamond na nini.
Yeah.
Dada mmoja akainama hivi. Du! Noma kweli. Yaani sasa hivi ile masuala ya Sony tena hamna.
Hakuna.
Hakuna. Unajua zamani kidogo Zuchu alikuwa anamuogopa bosi si na nini nini. Sasa unajua tena alafu kuna kauli moja ipo, nadhani ni line ambayo ipo kwenye wimbo wake wa Fire, kitu kama hicho.
Sasa hivi sio boss tena, ni baby.
Anasema huyo mkubwa kwenu nyie, kwangu mimi mtoto tu yani. Nyinyi ndio mnamuona mkubwa.
Alafu unajua mimi waga jana nilikuwa na wakati wana perform, nilikuwa niko makini sana kumsikiza anachokimba Zuchu na matendo yake. Yaani ni mtu kama anakomesha yani. Anaonyesha yani. Kwa sababu kuna ile mnasema sui ni kicheche atanichezea aniache. Pale akapiga remix pale. Nimesahau kidogo kile nilisema mmesema ni kicheche mimi sijali nimempenda hivyo hivyo. Yaani yeye pale atanichezea yani yeye yani nafikiri tukisikiliza ile show yao Zuchu kuna maneno aliongeza pale.
Yeah. Kuna ujumbe walikuwa wanatupa pale.
Nafikiri tunga kusikia huo.
Yeah.
Wanasema sio atanichezea niache, sio ni kicheche mimi sijali nimempenda hivyo hivyo. Kwenye ngoma ipo hiyo. Akaipiga pale.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nafikiri wanasema kama ni ile maharage ya kukata yale yamekolea nazi. Nafikiri je kula maharage ya kukata ndogo wangu. Ndio mapenzi yao sasa hivi.
Hapana shaka.
Hago la kukata.
Hakuna aibu tena. Kwa hiyo waliteka kijiji pale,
Harage mwenga ma.
Yeah.
Yeah.
au sio? Na of course sasa hivi ndio video ambazo zina trend sana. Mwisho wa siku ni kwamba tukio la Barnaba, wengine labda walikuwa wanaweza kuwa na wasiwasi kwamba Barnaba na Diamond na Zuchu wameliteka tukio zima la uzinduzi wa album, lakini mwisho wa siku si ilikuwa ni uzinduzi wa album, ameenda mjini, au sio?
Yeah, sana yani.
Naamini kabisa streams za Barnaba zikitoka za wiki moja zitakuwa ni za kutisha.
Noma sana.
Unajua kingine ambacho nimekipenda kwa Mopao, si tu labda amefanya album tu basi tu album iishe, lakini album yake ni kali. Yaani kuna mawe yani, kwa sababu angalia promo ambayo imewekwa, lakini pia kazi zenyewe pia ambazo zipo mle ndani. Yaani kikweli hapo yani ametisha sana Mopao.
Album heavy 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 album hiyo. Kwa hiyo tukae tuisikilize vizuri, nitakuletea review baadaye kidogo, au sio?
Yani ametisha sana.
Lakini tukio lilifana. Jamaa alibadilisha suti nyingi sana muda ule, hakuwa na suti moja. Mara ya Kama kuna moja ilikuwa kama na hivyo, kuna kama nyingi nyingi, au sio?
Yeah. Okay.
Kwa hiyo alikuwa amejipanga bwana Mopao.
Yeah, muonekano fulani hivi.
Ni siku yake kubwa, unajua kusherehekea miaka 18, lakini pia kuzindua album ambayo imeshirikisha wasanii 18, yani 18 18 18, au sio? Kwa hiyo kidogo ilikuwa lazima kuwe kuna userious. Kama umeandaa tukio kama lile, huwezi ukashindwa kutengeneza muonekano pia uwe smart na nini.
Yeah.
Na ni mambo ambayo mastaa wengi wamekuwa wanafanya kwenye shughuli kubwa kama hizi. Nakuta labda mtu baada ya labda tukio fulani anakwenda kubadilisha, anakuja tena hivi, time hii anakuja hivi na nini. Nadhani pengine madesigner wamecheza vizuri na kuhakikisha kwamba Barnaba anaonekana smart kwenye siku yake special.
Mzee wa V Square jana kuna vitu vingi vimekupita.
Sasa siku hizi ndio unaona mambo yako hayo.
Kwa sababu
Kitu gani
Umeakalia kooni tu.
majukumu kidogo jana limbana, ilibidi akae sehemu tumletee material apandishe.
Au tumwage faili lako.
Lakini ndugu yangu nilimuona nani yule mmoja mleva yule nani yule
Nani? Jana wengi sana, Doli alikuwepo, wengi sana.
yani watu, yani ile timu yake huyu jamaa warembo wote ambao kisha kwa ujioji hapo wote, yani
Ilikuwepo. Hata Happy nilimwona pia.
Wote
wote walikuja, akaja akamhagi pale Happy.
Pendeza sana. Yeah.
Nahisi Beka sasa hivi amejiweka kwa Doli, maana naona una ukaribu sana.
Ah, okay.
Beka Flavour.
Nilimuona Happy akimhagi jamaa hapa nani hiyo hivyo, baadaye akawakanilio.
Ah, kuwa na adabu wewe. Kuwa na heshima dogo.
Nikasema kweli jamaa, nachompendea Chris ni kwamba anahoji wale ma video queen, lakini haishii hapo hapo.
Visu. Aha, ule urafiki unaendelea.
Yani unaendelea kwenye matukio, wakionana utaona kabisa kuna karibu fulani hivyo, watu watahug, watu watakiss nini, ni karibu tu.
Anajua ku maintain. Usije ukamvunjia uhusiano wake bwana.
Hebu kuwa na adabu wewe.
Kwenye kazi tu.
Heshimu mahusiano ya watu, mtoto mdogo.
Na heshimu hamna
Heshimu mahusiano ya watu.
ni salamu tu, hakuna ubaya wote.
Sasa kama tukanunua tusipigiwe simu sasa hivi.
Isije kama mabusu kama ya Selena Gomez kwa
Oh.
Kwa Rema.
Rema bwana.
By the way, nothing serious hapa, au sio bana? Yeah.
Okay. Kwa hiyo bibie usio na wasiwasi, Chris anakupenda wewe peke yako.
I'm a good guy. Yeah.
Jamaa siku hizi kipo wazi kweli yani.
Ah, no, sasa kwa nini siweke wazi? Mimi siko single. Wewe endelea kujifanya uko single. Mimi siko.
Mimi sipo single pia.
Ah, la, leo wasema.
Kwani mimi nafichaga?
Leo wasema.
Mimi sipo single pia.
Speaking of ladies na wanawake wazuri wazuri, mlimuona Mrisho alivyoingia na crew yake, wanawake tupu kama 7-8 hivi.
Yeah. Mwisho si mara siku hizi amekuwa na hiyo taratibu hata kwenye zile tuzo zile pia alikuja na timu yake.
Ndio style yake sasa hivi.
Yani mara nyingi kwenye
Watoto wa kike tu.
matukio mengi utamuona mjomba akiwa na pekupeku na warembo wake wale.
Peku kama kawaida, by the way.
Kuna haja ya kukagua mguu wa mjomba. Mguu wa mjomba utakuwa umekomaa sana.
Unasagamba ule
Lazima.
Haiwezekani unatembea peku vile kila siku.
yule mguu unasagamba lazima moto.
Dulla Makabila aliingia na bodyguards pia pale.
Na imekuwa ni kawaida yake pia siku hizi. Sabasaba pia alikuja na walinzi wale nini. Sasa unajua sababu ya kulindwa, sababu ya kulindwa kwa mtu labda unataka usalama wako.
Ni ipi?
Unajua unaangalia pia, unajua mtu kama Diamond ni haki, mtu kama Harmonize, yani kwamba tu kwanza ukiacha hapo akitokea tu mashabiki wanakuja, lakini makabila atatokea hapo.
Ni haki alindwe kwa sababu kuna watu wanamchukia, wanaweza kumdhuru. Kwa hiyo kumprotect. Ile hakuna vagi yoyote.
Sasa nafikiri labda ni kujibrand labda nini, kutaka tu hivyo.
Lakini nafikiri kama ni kujibrand, watu wabadilishe. Haiwezekani mkariri maisha haya kila siku mabodyguard mabodyguard.
Badilisha style basi.
Kuna namna nyingi sana za kuingia.
Yeah.
Siku unaweza ukachukua wanawake wale wanene sana wale. Ukaingia nao hata wanne wamekaa tu. Watu wanakulinda.
Waje na style tofauti.
Just tu constant na nini, unaelewa? Kila siku mabodi mabodi.
Watu wanaondoa maana halisi ya kuwa na walinzi.
Yes, kabisa.
Yes. Unajua iweke tu wazi bwana, mimi nimekuja sio kwa sababu Dula ana nini cha kusema anaweza akatekwa sijui akavamiwa akafanyaje Dulla Makabila.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo kama ni kutaka kutengeneza attention unaweza ukabuni mbinu nyingine yoyote ile. Unaona? Siku kaingia na Wamasai wako wamevaa mashuka pale nini fresh.
Ala. Kama Sarel. Unajua hata walinzi pia nao pia bidi nao sasa hivi waangalie. Mtu akija labda kukuchukua ukafanye au uangalie, mwisho wa siku utachukulia poa na wao pia.
Sasa nataka hela. Watu wanataka mkwanja.
Kwamba ukishamtia 10,000 tu fresh baridi.
Inaweza isiwe hata 10,000 lakini as long as kuna hela mtu anafanya kazi, hawezi tu kukaa nyumbani akaache hela.
Na suti zao zile. Sisi tumepigwa pasi mzee kabisa na pasi yani.
Sema Rayvanny ndo anakomesha.
Jamaa anatembea na kijiji kizima.
Mimi juzi, unajua juzi nilikuwa maeneo ya Mlimani City pale, ile juzi ya Azam Day ile. Makibisi kuangalia ule ufunguzi wao.
Okay.
Sasa sikujua nini kimeendelea kule. Niko pale Mlimani City pale nje kama kwenye saa 3 hivi kwenda saa 4 naona msafara mrefu. Kwanza bodaboda kama si 20 vangu nyeupe. Usiku sasa sielewi Prado kibao afu zina ving'ora. Nikasema kiongozi nani?
Mazoea yote kiongozi, lakini kiangalia namba zile za gari za usajili, D si ngapi ngapi, namba za binafsi.
Yeah.
Gari kibao Prado, boda boda kibao na ving'ora na speed zile speed 100 yani.
Safisha barabara.
Sasa kwenye kuchunguza chunguza hivi naambiwa Raymond Rayvanny, Vanny Boy huyo.
Vanny Boy.
Akasema sasa kijana.
Alisema Nandy hata kwenye ile show ya Songea, ilikuwa ni Songea eh? Alikuwa na watu 18. Sasa imagine hiyo tu ni Songea, ni kwa sababu asingeweza kuwasafirisha wote.
18.
Kasafiri na timu ya watu 18.
Rayvanny anakomesha.
Ile sasa hivi yule kwenye kukomesha yeye.
Anakomesha. Azam amewapa mileage sana.
Hatari sana.
Bila shaka watamfikiria kumpa mkataba zaidi, au sio?
Sana sana. Yeah.
Yeah.
So cha muhimu sana tunachokusisitiza, tafadhali support good music, support album mpya ya Barnaba inaitwa Love Sounds Different. Ina wasanii wengi, nyimbo 18 heavy kabisa. Mpe stream yako bana, au sio? Na support muziki wa Tanzania. Kama una lolote pia ungependa kuongeza katika kile tulichokizungumza, tafadhali fanya hivyo kwenye comment. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, niko na Esco Donald pamoja na Creez Favors. Hadi siku nyingine tena kwenye Recap. Kwaheri.